Wilfred, nataka nikuachie ofisi hapa nitoke mara moja. Kuna watu wa muhimu ambao nataka nikutane nao. Nadhani mimi kukuachia hii ofisi unaweza kuirun vizuri na pia utaendesha vikao vyote ambavyo vimebakia. Endapo mtu atahitaji sana kuja kuniona, mwambie kwa sasa siwezi kurudi. Nitarejea kesho asubuhi na mapema nitakuwa ofisini. Kwa hiyo anaweza akapanga tena muda wake na akaja kesho kuja kuniona. Pia Wilfred, nilikuwa nataka umwambie accountant amalizane na wale ambao wateja walikuwa wamebakia ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Kwa hiyo mimi natoka, nadhani nitakuwa sijaacha maswali yoyote, si ndio mzee mwenzangu Wilfred? Nadhani wewe ni mtu ambaye una usimamizi mzuri na ndio maana mpaka leo hii uko hapa katika kampuni ya Nante Enterprise. Sawa sawa.
Sawa sawa boss, lakini pia nitawezaje kuattend the meeting ambayo nilikuwa sijui ni nini ambacho kinaendelea katika hiyo meeting? Unajua boss, mi naona tu mpaka kesho utakaporejea ndipo hizo meeting ziendelee. Tunaweza tukawaambia kwamba kwa leo umepata dharura, then kesho wakaja. Unajua sasa hivi nikapate kwenda kusoma kuhusiana na meeting itanichukua muda kidogo. Najua nina experience, ni mtu ambaye nimefanya kazi Nante Company muda mrefu, lakini kwa kweli kidogo leo mind yangu iko disturbed na kuperform a meeting ambayo ni lazima nisome nijue ni nini ambacho kilichoko ndani ya hiyo meeting, itanichukua muda kidogo. Bosi, nakuelewa, lakini kwa leo sidhani kama itawezekana. Kwa nini tusiwaambie waje kesho ha? Eti
Wilfred, sikuomba kama ombi, ni lazima hivi vikao vifanyike. Tunataka wawekezaji wengi zaidi, hata hawa wadogo tunawahitaji. Kwa nini kila wakati tuwe tuna postpone? Kwa nini? Mimi nina meeting nyingine, a very crucial meeting, a very important meeting ambayo siwezi kuiacha, lakini najua wewe Wilfred una uwezo as a director, si ndio? Managing director, you can direct them. Kusoma ni dakika 2 tu kupitia kikao kilikuwa ni cha nini, then unaenda unaendesha meeting kama kawaida. Hakuna mtu mwingine ambaye naweza nikamtrust rather than you. Kwa hiyo itakubidi ubebe ili jukumu kama Nante kuweza kuniwakilisha, na I hope utaniwakilisha vizuri. Sio ombi, bali ni lazima. Sorry, lakini I have to go.
Nimekuelewa boss, nitajitahidi kukuwakilisha vyema kwa experience ya muda mrefu ambayo niko nayo. Sawa, nikutakie kila laheri katika hiko kikao kingine ambacho unachoenda. Yaani huku kazini unatumwatumwa tu kama mtoto mdogo. Wakati huu nilitakiwa niwe na kampuni yangu, naendesha my own company, lakini hebu tizama, na pelekwa tu na kuambiwa na kupangiwa majukumu. Nikirudi nyumbani ni kelele, nikija kazini nako hakukaliki, basi tabu tupu. Lakini sasa nitafanyaje? Wilfred, nilikubali kufanya kazi, nikasaini mkataba wa watu, lazima nifanye kazi na sina mahali popote pa kuweza kukimbilia, ni lazima nipambane.
Umekuja kufanya nini hapa? Mimi sikufahamu. Nimeambiwa kuna mgeni. Huyu mgeni ni nani? Na ujio huu ni upi? Usije ukaniambia tena Wilfred ameleta ndugu zake kutoka kijijini, kwa sababu huyu ambaye ameniletea huku ndani ni matatizo matupu. Haya, niambie na wewe, umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kufanya nini hapa? Hapa kwangu sitaki ndugu wengine wa Wilfred, wala sitaki rafiki wala jamaa ama mfanyakazi yoyote, sitafuti kabisa. Na kama Wilfred amekuagiza akakwambia utanikuta mimi hapa, nenda kamwambie hata mlango hujafunguliwa, kwa sababu nimechoka na matatizo ambayo amezoea kunipatia Wilfred. Sitaki kabisa, nimechoka. Nadhani unanielewa. Mimi kama mama mwenye nyumba nimekataa kuongeza watu zaidi katika nyumba yangu, na kuanzia sasa hivi mtakuwa mnaishia hapa, hata maji ya kunywa hakuna. Nadhani tumeelewana. Jamani, nakaa kama mfanyakazi ama nakaa kama ombaomba? Manake sijielewi, sijioni beti. Jamani, mimi matawi ya juu Nawezaje kuja kukaa? Nikae kwa nani kwanza? Tafadhali sana na samahani, mimi sio mgeni wenu, lakini nimekuja kukuona wewe kwa sababu nimesikia wewe ndo bosi wake wa kike na Tobias. Tobias alikuwa amepanga kwangu, ameondoka tu, kabebana na zaragonza zake kaondoka, bado namdai. Nasikia Tobias hapa ndo anapofanyia kazi, nataka nilipwe pesa yangu. Kwa hiyo nimekuja, huo mshahara ambao ulikuwa umlipe Tobias wa mwezi huu mimi nautaka, kwa sababu amekaa nyumbani kwangu hajalipa hata shilingi 100. Miaka 7 kakaa pale halipi chochote, babake afahamiki, mama ndo kambeba beba, sijui kamwokota wapi huko kamweka pale. Nataka nilipe kodi yangu kwa sababu ndio mapatano yetu, hajalipa. Kwa hiyo nimeamua kuja kazini kwake. Nadhani sasa ushanielewa. Tobias ndo kinyago gani hiyo? Kinyago gani? Ni mtu wa aina gani? Ni paka gani huyo? Sikiliza nikwambie, utakuwa umepotea nyumba, kwa sababu huyo Tobias sijamuona hapa kipindi cha muda mrefu sana. Mbakaji mkubwa yule alitaka kunivunjia ndoa yangu mimi na mume wangu, na kwa muda mrefu nilishamfukuza, hafanyi kazi hapa. Nadhani utakuwa umepotea njia. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kuna pesa yoyote utapata kwa mume wangu, nikwambie tu pole sana. Kama mnadaiana na Tobias, nenda kamtafute. Sijui hicho kinyago kinakaa wapi, manake ni zaidi ya kinyago. Upo hapa kwangu, nina matatizo kibao na mimi mwenyewe yameshanishinda. Ni mimi mwenyewe kuyapambanua na kuyatatua. Hayo ya kwenu mimi siyataki na siyajui. Tafadhalini sana, usije ukanitia mtimanyongo bure nikaja nikaanguka na ondoka lini? Manake mimi nasikia mara ya mwisho alikuwa anafanya kazi bwana hapa. Ha? Basi sina haja na huyo mume wako. Niliyekuwa namtafuta ni Tobias. Huyo mumeo mimi ananisaidia kitu gani jamani? Wala hata sina habari naye. Kama basi Tobias hayuko hapa, atakuwa wapi? Ni lazima nyinyi mtakuwa mnajua. Ninachotaka mimi ni kupata haki yangu. Anakofanyia kazi ni wapi? Ni lazima nipajue ili aweze kunipatia pesa yangu. Nikimfuata yeye mwenyewe, sasa hivi naona anazo pesa. Basi yawezekana basi hata aliiba pesa huku kwenu, kwa sababu naona anazo pesa. Anapokaa Tobias napajua, lakini anapofanyia kazi ndo sipajui. Na sasa hivi anaonekana kweli kawa mtu smart. Nimemwona anachungulia, amechomekea. Amechomekea Tobias, amelamba mjusi. Mjusi amening'inia nje. Ina maana ni kwamba anafanya kazi kwenye kampuni kubwa. Haiwezekani hata mara moja. Yule nilivyokuwa namjua Tobias alikuwa ni maskini sana na hana hata uwezo wa shilingi moja. Anawezaje kuvaa nguo akachomekea? Akachomekeaje? Haiwezekani. Huyo sio Tobias utakuwa umemwona. Nadhani ni kibaka mwenzio. Hebu toka bwana, sitaki hizo mambo. Hebu ondoka kwanza nyumbani kwangu. Na huyo maskini, yaani unakuja kumuulizia maskini katika nyumba yangu? Hebu toka bwana, toka, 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 toka. Na we mwenyewe utakuwa ni maskini mwingine umekuja kuomba msaada. Hii sio nyumba ya misaada, tafadhali. Anasema mwanamke mjanja mfanyie na ya kwake majanja. Nishafika, nishatua kwenye kitanda chao hapa. Atajua ajui jamani. Mwajuma ndo nishakaa tena hapa. Jamani, nataka nimwage mimaji. Huyo bwana akija leo sijui atalala wapi. Wenzangu, namwaga mimaji, yani kitanda tote tote. Ama nikojoe kabisa. Naweza nikakipaka mikojo pia. Kwani nashindwa na nini? Halafu natangaza mwanamke ajikojolea kitandani, nitamwona namna ambavyo sura yake inavyokuwa. Ai! Ama nisubiri mpaka mumewe aje. Yaani nataka nimuone akibamizwa bamizwa na mumewe akigombezwa gombezwa, basi mimi burda. Ha? Yes, anafanya wenzake kama vile, yani kama takataka vile. Yaani ananiona mimi kama uchafu, kama vile nafaa kutupwa kwenye ule mdustbin wao. Lakini asijue sasa Mwajuma ndo nishafika na nanga nimezitia. Tutafanya midrama huku mpaka kieleweke. Mama, mimi ningependa kukushukuru kwa kuweza kutusaidia. Kiukweli mama, Tobias amepata kazi. Amepata kazi ambayo kwa sasa hivi naona kidogo mimi na familia yangu tunaenda vizuri. Usijali kwa hiyo sukari niliyokuletea mama yangu, ukafikiri kwamba labda nimejikwa kakamua. Hapana, ni Tobias ameniambia nikuletee. Mama, Endelea kumwombea Tobias kwa sababu unaona Mungu anaonyesha neema yake katika maisha yetu. Mama, usikasirike kwa sababu tuliondoka bila kukuaga. Hatukuwa na namna. Unajua, sitaki kukugombanisha na watoto wako, lakini Beti alifunga milango, tukawa hatuna sehemu ya kukaa. Na uzuri siku amefunga milango ndo siku ambayo na Tobias alipata kazi, alipata bosi mpya. Mama
Beti, naona sasa amefika mbali. Huyu mtoto wangu amefika mbali. Anawezaje kumfungia kaka yake milango? Hata kama huyu Tobias hakuzaliwa na Beti, lakini Beti anatakiwa ajue kwamba Tobias ni kama mtoto wangu. Ngoja nikwambie ukweli, lakini hata mara moja usije ukamwambia Tobias, kwa sababu mimi ndiye ambaye niliyemlea Tobias miaka yote. Andora, unajua namna gani ambavyo nimekuwa nikimpenda Tobias na sikuwahi kuonyesha tofauti yoyote. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu mimi nilimwokota Tobias akiwa mdogo sana, ametupwa kwenye shimo la takataka. Tobias hatufahamu wazazi wake. Niliamua kumlea mimi na mume wangu baada ya mume wangu kukataa sana, lakini nilipiga moyo konde nikamlea. Ndio.
Ha, basi ndo maana Beti ampendi kaka yake. Yawezekana labda kwa sababu Beti alikuwa karibu na baba yake, yawezekana labda alimwambia, hatuwezi kujua. Halafu ikawaje mama?
Sidhani kama mume wangu angeweza akamwambia Beti. Beti kila wakati kichwa chake ndo hivyo hivyo kiko resi, kila wakati hata kufikiria vizuri hawezi. Yaani ni wale watoto ambao unazaa alafu unajua kabisa huyu mtoto wangu huyu ana matatizo. Basi tukamlea. Mume wangu baadaye alikuja akamkubali kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye anajituma nyumbani. Kama unavyojua, mume wangu alikataa kumpeleka shule. Pole Andora. Alikataa kwa sababu alisema sio damu yake na hawezi kusomesha mtu ambaye sio damu yake. Nilipambana hivyo na hivyo, alisoma mpaka darasa la 7 ndipo alipoishia. Lakini sikuwahi kumwambia hata mmoja hii siri na kupatia wewe, na hata siku moja usije kuisema. Nataka siku niwe na nguvu ya kumwambia Tobias mwenyewe.
Siwezi mama, ulijitolea sana kuweza kumlea Tobias. Nadhani una mambo mengi sana, lakini nasubiri hiyo siku upate nguvu uweze kumwambia Tobias, kwa sababu hata yeye pia amekuwa akijiuliza maswali mengi, kama yeye ni mtoto wako kweli, mbona dada zake wanakuwa wanamfanyia vituko kama hivyo? Anakuwa anajisikia vibaya, anakuwa anajisikia unyonge. Mama, nakushukuru kwa kumlea Tobias. Nakushukuru mama hata kwa kuweza kumsaidia mpaka hapo alipofika. Mama, wewe ni wa thamani sana. Ungeweza kumwacha katika shimo la takataka akapigwa na baridi na akafia pale, lakini ulimchukua na kumkumbatia. Nakushukuru kwa hilo mama.